Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Clatous Magori amesema wanachama wa Simba na wana Morogoro wamejitahidi kurekebisha sehemu ya kuchezea uwanja wa Jamhuri Morogoro. Licha ya kujitahidi kumwagilia maji, bado sehemu ya zoezi la uwanja hazijatoa nyasi vizuri kutokana na jua kali zaidi wanavyotarajia. Hatua hiyo Magori amesema wanacheza hapo Jumapili na Mbao Football Club kwa sababu kwenye vita hawapaswi kuchagua silaha. Kuhusu uwanja wa klabu ya Simba uliopo eneo la Bunju, Dar es Salaam, Magori amesema nyasi bandia zilikuwa zinashikiliwa na TAKUKURU, ambako hawa walikuwa wamezishikilia katika hali wanaosema kwamba ni sababu za kiuchunguzi walizokuwa wanaendelea nazo katika kufahamu kwamba ni utaratibu gani. Zimechukua muda mrefu kuwepo chini ya TAKUKURU huku zikifanywa uchunguzi, na sasa niseme ni taarifa njema. Good news ni kwamba lakini wanashukuru kwa uchunguzi ambao umeendelea kufanyika, na wanashukuru pia kwa sababu uchunguzi umeisha na nyasi pia zimeanza kuruhusiwa. Kutokana na hiyo, wakati wowote ujenzi utaanza, na ujenzi ukianza ndani ya wiki mbili Simba itakuwa na uwanja wake wa kufanyia mazoezi. Kikosi cha Simba leo kimeendelea na programu zake za mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani. Anazungumzia mchezo wao pia wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbao Football Club ya Mwanza unaotarajiwa kupigwa Machi 31 mwaka huu kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro, ambako ni siku ya Jumapili, ambako Simba wamejipanga vyema kuweza kuhakikisha pia wanapata matokeo katika mchezo huu. Kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems amesema kuwa baada ya kuwa mapumziko kwa takribani wiki moja wameanza kuanza mazoezi ya nguvu ili kujiandaa na mchezo wao huo muhimu wa ligi kuu Tanzania bara TPL, kuweza kuhakikisha pia wanatengeneza mazingira mazuri ya nafasi, na ananukuliwa akisema kwamba tumeamua kuanza mapema ili tupate muda mrefu pia wa kwenda Morogoro kufanya mazoezi katika uwanja huo ambao kwa namna fulani sio rafiki na kwetu sana kwetu kutokana na aina ya viwanja ambavyo tumezoea kuvitumia. Mchezo wa kwanza Simba walipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mbao Football Club, mchezo uliochezwa kule uwanja wa CCM Kirumba, na ndio pekee ambao Simba wamepoteza mpaka sasa katika michezo yao ambayo tayari wameweza kuicheza, na wanashikilia nafasi ya tatu, huku kinara akiwa ni Young Dar es Salaam Africans mwenye pointi 67 katika kilinge kile ama kileleni pale akiwa ndiye anayeongoza katika michezo hiyo mbalimbali. Lakini kumbuka kwamba Simba wanaingia katika mchezo huo siku ya Jumapili wakiwa na historia mbaya ya kuweza kuchabangwa goli 1-0 dhidi ya Mbao Football Club. Kwa hiyo wana kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha para wanajiweka sawa, lakini Mbao pia hawatakuwa lele mama katika mchezo huo, japo Simba watakuwa katika mchezo uwanja wao nyumbani wakicheza kule Morogoro, kutokana na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam utakuwa katika marekebisho ya kuhakikisha kwamba Under 17 AFCON inakwenda sawia bin sawil, kutokana na aina ya michezo mbalimbali iliyochezewa ikiwemo michezo ya kimataifa yote ya Simba imechezewa pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo yote kwa yote uwanja wa Mkapa utakuwa katika marekebisho. Kwa hiyo Simba wanaelekea kule Morogoro na watachezea kule katika uwanja huo mchezo wao dhidi ya Mbao Football Club. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook and Twitter. Chekiana hivyo fina kwa fresh. Subscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu ile ni kwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele, alafu unakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Pia unakuwa mwanafamilia kwa kuacha maoni yako ama kucomment kwenye story zetu kwa kila ambacho unafikiri ni sahihi kutokana na story uliyoisikia, lakini inaendana na story yetu, inakuwa vyema zaidi kuliko kwenda kinyume ama tofauti na kile ambacho yote yanawezekana. Asante.